Naomba hicho kipimo kingine niwekee hapa ili niweze kuona tofauti. Weka juu tu hapa. Kipimo cha kwanza unakumbuka tulipima na muda gani?
Nadhani
Saa tuliopima baada ya kunywa ukakaa dakika 45 tukapima, ilikuwa muda gani?
Ndio. Muda ilikuwa muda saa 6 hivi kuingia saa 7, tuseme saa 6 dakika 45 hivi.
Ilikuwa saa 6 na dakika 26.
26.
Si hapa tuliandika, napenda kuandika sana. Kwa ukanywa kikombe cha pili nacho umepumzika dakika ngapi?
Kwa hii awamu imefikia karibia lisali moja imefika.
Saa moja umepumzika saa moja. Okay. Mimi nitakushauri kitu kimoja tu, lakini nje ya hichi tunachokifanya.
Ndio.
Nitakushauri katika maisha unaoishi usiweke kikomo cha kufikiri. Kazi yote unaoifanya kama umezoea kuifanya kwa kiwango fulani, yaani kesho ukiamka jaribu kuzidi hata sentimita 1,
Ya kufikiria.
yaani ya kufikiria na ya utendaji, yaani usibaki pale pale unapo,
Napofanyia Niliko.
yaani Ulipo na ukafanya kwa mazoea.
Nashukuru sana.
Usiishi hivyo,
Ndio.
usiishi hivyo.
Ukiniambia kweli, sababu na mimi ndio ilikuwa kichwani hapa. Inanilazimisha kuishi na mazoea.
Kuishi kwa mazoea ni kitu kibaya sana.
Kweli. Shukrani.
Lazima uwe ni mtu ambaye unajilazimisha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.
Shukrani. Unajua dokta, ni vigumu sana kukutana na watu kama nyie ambao wanatoa ushauri, sababu tuna watu wetu, ndugu zetu.